Haya yameibuka hii leo katika kikao cha baraza la biashara la wilaya likiongozwa na mwenyekiti ambaye ni mkuu wa wilaya Kigoma Esther Mahawe. Ndipo ambapo sekta binafsi imetupia lawama baadhi ya mamlaka za mapato kwa namna ambavyo wanaona zinachangia kukwamisha jitihada za kukua biashara baina ya Kongo na Tanzania, kuwepo na kodi ambazo zinatazamwa kuwa kinzani na kwamba serikali ina haja ya kuangalia namna ambavyo inaweza ikadhibiti.
Changamoto hizo ni za kikodi na zingine si za kikodi. Moja ya changamoto hizo ni hii ya dola 10 inayotozwa na wawakilishi wa bandari kama ni tozo ya kukanyaga mchanga. Serikali kufanyia kazi malalamiko mengi na changamoto zilizopo bandarini, ikiwa ni pamoja na hii ya dola 10 ambayo wakongomani wanaichukia, kwani hata ukusanyaji wake ni wa kupokea hela bila kutoa risiti.
Tenge vimekuwa tatizo kubwa, na tatizo ni serikali yetu kuweka tozo kubwa ambalo mwisho wa siku nasababisha wafanyabiashara kushindwa kulipa. Hii 0.8 ni kubwa sana. Tumekwenda Dodoma, tumeomba, tumewekewa 0.4, watu wamekuja wamelipa, lakini ghafla tena imeambiwa hiyo haiwezekani, watarudi tena kulipa 0.8. Kwa hiyo mwisho wa siku wafanyabiashara wanasababisha kukwepa kwa kwenda kushusha mizigo pembeni ili waingize kwa njia za panya, kitu ambacho kwa wakati huu tulionao hakifai na hakipendezi.
Ikafika wasaa kwa mkuu wa wilaya ya Kigoma, mwenyekiti wa baraza hili la biashara Esther Mahawe kutoa ufafanuzi kwa baadhi ya mambo.
Nashauri hata sisi watekelezaji wa sheria ambazo zimeletwa, kama tunaona hizo sheria, let's say TRA, manager huko hapo, kuna sheria unaona kwamba katika utekelezaji wa sheria hiyo, badala ya kufanya mazingira ya biashara yawe mepesi, inafanya mazingira ya biashara iwe ngumu. Kazi yetu pia tulioletwa kwenye hivyo viti ni kuishauri serikali.